Wilaya ya Hanang' mkoani Manyara, moja ya eneo linalotajwa kuripotiwa visa vingi vya ukatili kwa watoto na wanawake. Mtaa wa Katesh A unashuhudia kisa cha mtoto wa miaka 8 kupokea vitendo vya ukatili wa kutisha kutoka kwa mama mzazi na bibi yake na kuacha makovu makubwa mwilini mwake.
Kwa kweli alikuwa na hali mbaya sana, amekatwakatwa, amechomwa. Baadaye tukamwangalia mtoto tukaona hatuna hata haja ya kuendelea kupoteza muda hapa. Mimi kama kiongozi nilichukua jukumu la kuita bodaboda haraka sana, wakamchukua yule mtoto kumfikisha kituo cha polisi, akapewa PF3 na baadaye tukampeleka kituo cha afya hapo Katesh akapata matibabu.
Lakini nini inaweza kuwa chanzo cha matukio haya?
Hiyo siku nimetoka shule na bibi akaa ameenda kule chini klabuni, amekaa sana kutokea asubuhi hadi jioni. Mimi sasa nikawa nahisi njaa, akawa na 5,000. Katika ile 5,000 nikaichukua nikaenda kununua mwindi mmoja na juisi, nikarudisha 4,000 chenchi ndani. Alivyorudi jioni nikamwambia hivi, nimetumia hela yako, nimetumia 1,000. Akasema kwa nini nimetumia, si ungebaki hadi mimi nije. Mimi nikamwambia nilikuwa nahisi njaa. Akaanza kunipiga usiku kucha.
Eneo la Magengeni, kutokana na joto la majiko ya wakaanga samaki, panakuwa eneo bora zaidi nyakati za usiku kwa mtoto huyu.
Nilikuwa kule upande wa kule.
Huko nala huko. Miongoni mwa wanaotajwa kutekeleza unyama huu ni bibi wa mtoto huyu.
Utukutu wake alizoea kuzurura kule mjini mpaka tumechoka, hata mwingine inafikia hata stage tunasema sijui nimfanyeje. Inakera.
Mwezi Desemba mwaka 2019 pengine utabaki kuwa wakati mzuri zaidi kwake.
Walipomrudisha mtoto alisema yuko anataka kukaa hapa, na mimi nimekubali.
Mama wa mtoto yeye anaona kuvuja kwa pakacha nafuu kwa mchukuzi.
Sasa si kwamba nimeshindwa kwenda kumchukua, hata ningemchukua nikimleta hapa bado atakimbia. Mimi nikaona tu afadhali aendelee kukaa huko.
Serikali ya wilaya inakiri kuwepo kwa tatizo kubwa la unyanyasaji wa watoto na wanawake wilayani Hanang'.
Tuko kwenye program za kuandaa angalau labda zitengenezwe bylaw za kuwabana wazazi.
Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Joachim Kapembe, TBC, Manyara.